Wakizungumza na ZCTV Habari, wafanyabiashara hao wamesema tayari wamepeleka malalamiko yao Baraza la Manispaa ya Mjini na baadaye kwa diwani wa wadi hiyo.
Mazingira yanayotuzunguka ya wenzetu wafanya biashara yanahitaji katika hali iwe nzuri, usafi, kuwe kuna choo. Lakini ukiangalia hapa mazingira yanayotuzunguka hakuna choo, watu wanajisaidia ovyo tu. Mtu anapobanwa popote anajisaidia, wengine mpaka haja kubwa anajisaidia.
Wanakojoa ovyo, wanamwaga taka ovyo, kuna malazi kidogo kuna kipindi chetu.
Hawa jamaa sisi tunawaambia kila siku wanakuja kukojoa huku, waombe hapo wanapokula chakula wajengewe choo. Wanavyotakiwa manispaa waje waangalie hali ya wananchi, watu wanakula hapo, wana kila kitu wanafanya hapo hapo.
Naye diwani wa wadi ya Mpendae Sharifa Mohamed amesema hali ya maeneo hayo hairidhishi kutokana na wingi wa watu wanaofanya biashara katika eneo hilo.
Diwani baada ya kuchaguliwa tu nilikuja maeneo haya nikatembelea mazingira na nikawakuta wananchi kwa kweli wako katika mazingira magumu. Mazingira magumu ya kwanza niliona hali ya kibiashara hapa hairidhishi, kwa sababu walikuwa na jaa kwanza kubwa lilopita kiasi, kwamba mama ntilie wanafanya biashara hapo hapo na hapo hapo kuna jaa kubwa la kupita kiasi. Hatua ya mwanzo nilochukua nikawaambia kwamba taka wasimwage pale, nikazuia na nikawapa mwongozo kwamba watie taka kwenye maporo ili watumie watu taka zifike kwa Bibi Amani. Lakini na cha kusikitisha zaidi, nikaja nikakuta hapana huduma ya choo, na nikitazama eneo hili kuna maskani ya kucheza drafti, kuna maskani wazee wanacheza bao, kuna maskani ya kutazama mpira, kuna kina mama ntilie, vibanda vya wauza chipsi, juisi, maduka yaliokuwepo hapa yamezunguka wauza mitumba, biashara kadha na kadha ziko hapa. Watu wanaingia kutoka si chini ya 300 mpaka 400 watu wanaingia wakutoka, lakini choo hakuna.
Razina Rashid ni afisa wa afya Baraza la Manispaa Mjini na hapa anaelezea hali ya eneo hilo kiafya.
Ukizingatia eneo hili lina wahusika wengi, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, hiyo ni hatari kwa sababu mteja ni kama mteja, amekula chakula hafla anaweza akadurikwa na tumbo. Wapi pa kwenda kujisaidia hana. Utakuta watu wanaenda maeneo mbalimbali, utakuta chupa za mikojo, maji za kinyesi. Kwa hiyo ni hatari. Sasa eneo kama hilo linapata huduma za chakula, ikiwa lina ukosefu wa choo ni hatari, na pahali hapo hapastahiki kutolewa huduma ya aina yoyote. Kama mimi ni afisa wa afya, nimewaita wafanya biashara, tumezungumza nao, tumewapa maelekezo na zaidi tumewaambia watupate ofisini kwa kuja kupata miongozo.
Kwa upande wake, naibu meya Baraza la Manispaa ya Mjini Khadija Amehaji amesema ameipokea kero hiyo na kuwataka wafanyabiashara kutumia vyoo vya sokoni kwa sasa hadi pale watakapowekewa huduma hiyo katika eneo lao.
Tumepata malalamiko kutoka kwa diwani wao wa wadi ambaye anahusika na wadi hii ya Mpendae, akaja kutuona manispaa ya Mjini kuja kutueleza kwamba hali iliyokuwepo katika maeneo haya ni hatarishi. Kwa hakuna jinsi kwa kweli kuja kuona. Tumeambatana na ujumbe wetu watu wa afya kutoka huduma za jamii manispaa ya Mjini. Kwa hiyo tumeongozana kwa pamoja kuja kuiangalia hii hali, na kweli tumeiona hali hairidhishi, iko katika mazingira hatarishi, kwa sababu kwenye maeneo haya kuna akina mama wanafanya biashara ya chakula, lakini kuna akina baba nimeona hapa pembezoni wanachonga. Kwa ukweli hali ni mbaya, lakini kwa mawazo na maoni na ushauri tumepokea maombi yao kwa ajili ya kuwajengea choo, angalau wakapata maeneo ya kujistiri kwanza. Kama mwanadamu unapokaa pahala lazima upate mahala ambapo ukishikwa na haja basi upate kwenda kujipumzisha katika lile eneo, kutoa ile haja yako na ukawa katika mazingira salama. Ushauri wangu niseme, pamoja na kwamba hapana huduma ya choo kwenye eneo hili, kwa sababu hapa tulipo pana soko upande wa pili huo, wanaposhikwa na haja kama zile wasitafute tu mahala popote wakasema wanakwenda kushusha zile shida zao, waingie ndani ya lile soko. Ndani ya mle soko mna vyoo. Kwa hiyo kwa hatua ya haraka haraka kwanza waende wakafanye huduma zao pale mpaka pale tutakapoona sisi tunawaletea huduma hiyo, kwa sababu kuhatarisha maisha ni moja, kuhatarisha usafi ni moja, kuhatarisha afya na maisha yako.
Mabaraza ya manispaa yana jukumu la kuimarisha usafi, kutoza kodi ndogo ndogo kwa wafanya biashara na kusimamia vituo vya afya na skuli zilizomo katika maeneo yao. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.